Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao mtu wangu. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Ngoja nikuelekeze. Bonyeza neno jekundu lililoko chini hapo ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta sijui sehemu zingine, unakuwa unazipata hapa hapa kutoka Winner Media kwenye simu yako saa 24 pindi tunapoweka matukio yetu kwenye chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. E bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Simba kwa sasa, moja kati ya timu ambazo zimekuwa ni tishio barani Afrika, ukizungumzia ndani ya uwanja na nje ya uwanja kwenye uongozi, umeweza kushuhudia makubwa msimu huu akiweza kuwa na wachezaji wenye thamani kubwa barani Afrika, ikiwa tu wapo mpaka wa bilioni 2 ukitaka utaweza kuwapata ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, kwa sababu ya upana wa kikosi cha Simba ambavyo umesheheni wachezaji hali. Pia umeweza kushuhudia kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara wameweza kuwagaragaza washikaji wengi sana ndani ya Ligi Kuu mpaka kuweza kufanikiwa kubeba ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ikiwa tu ni mara ya 4 mfululizo, ikiwa msimu huu wa 2020 21 ukiwa umeweza kumalizika vyema kabisa, ikiwa sasa hivi wanajiandaa kwenye kombe la FA dhidi ya mtani, hapo nazungumzia The Young African. Sasa kuna taarifa ambayo inaenea sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Haji Sunday Manara. Hapo nafahamu kwamba ni moja kati ya wasemaji wakubwa kabisa nchini Tanzania wakisemea klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Sasa unafahamu kwamba Haji Sunday Manara kila jambo linapotokea hususan la Wekundu wa Msimbazi amekuwa ni mtu ambaye iko front sana, yani nazungumzia mtu ambaye iko mbele ya mishale yote ikipigwa lazima ianze kumlenga Haji Sunday Manara. Sasa Manara kuna kitu ambacho ameweza kukizungumza, kama ni kama viongozi wanampinga na yani kama vile wanabeza kile ambacho wanachokifanya na hatimaye kuweza kuzungumza mambo mengi sana, na mimi nakuletea kile ambacho amekisema Haji Sunday Manara, na wewe utaweza kukidadavua na kuweza kujua ni nini ambacho kinachoendelea ndani ya uongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, wana nini wanachokifanya kupitia Haji Sunday Manara. Sasa Manara yeye anasema kwamba hivi vitimbi mnavonifanyia kila siku kisa Simba vishanichosha. Mwisho wa siku mtanitoa roho yangu kabla ya muda wangu. Imetosha kwa sasa. Ubaya wote ni Haji, lakini mafanikio yenu nyie wakubwa, kisa kila siku ni Haji Haji Haji. Mkitoka kunisingizia hili mtatengeneza sinema nyingine kwangu. Tunashindwa kujua kila mja Mungu kumpa fungu lake. Inakuwaje riziki ya umaarufu wa mwenzio iwahangaishe kiasi hicho? Likitokea baya pa kuanzia mnapo. Asanteni ndugu zangu, na mlipaji ni Mungu, ukweli utajulikana. Sasa unaambiwa kwamba kupitia watu wa karibu wa Haji Manara wanasema kwamba wameeleza kuwa ana wasiwasi, kuna wasiwasi mkubwa sana kibarua na kibarua chake, kwani unaambiwa kwamba hatoweza kuendelea kusalia Simba msimu ujao kutokana na sababu mbalimbali ambazo zimeonekana kama zinaandamwa na zinamuandama sana, ikiwemo kutoka ndani ya klabu hiyo. Kwa hiyo kuna maneno huenda yako chini chini, kuna vitu ambavyo viko chini chini ambavyo wadau wa soka na wapenzi wa klabu ya Simba hawavielewi kuhusiana na Haji Sunday Manara mpaka kuweza kufikia hatua ya kuweza kuandika hivi kwamba kuna watu wanatamani umaarufu wake na kuna watu wanatamani sehemu ambayo aliyopo. Kwa hiyo wanafanya labda kuna namna kuweza kumshusha. Kwa hiyo kuna uwezekano msimu ujao asiwepo ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Unadhani ni kitu gani? Hebu niandikie hapo chini kwenye upande wa comment, niambie wewe umefikiria ni nini kuhusiana na hicho alichokisema Haji Sunday Manara. Kweli kina ukweli wowote ama kuna namna tu ambavyo wanatengeneza kuweza kusema? Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa